Amen. Tuketi kwa viti vyetu. Nimeokoka asubuhi hii njema, na nianze kwa kusema hivi, ninawapenda, nawapenda wote kwa upendo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme nimeokoka, ningali katika hii safari ya wokovu, na natazamia siku moja nitafika mbinguni. Bwana asifiwe. Jana na juzi we had a wonderful, wonderful time. Kama wewe haujawahi enda evangelism, hey, hey, hey. Wakati mwingine tukipanga, tokea. It is a nice experience. It is an experience by itself. Si eti unaenda unaambia mtu eti wewe okoka sijui nini. It is an experience. Mpaka kuna mtu anakwambia yale mapito anapitia. Watu wanajifungua huko nje. Na watu wanatamani kujuana na huyu Yesu. It is an experience on its own. Na Mungu alituwezesha, msiseme tunajisifu, lakini ni Mungu. Na watu waliokoka, wengine walikombolewa, wengine walikuwa na pressure, wakapata amani. And do you know what? About, like, if I'm not wrong, it's around 20, give or take, number. 20 people gave their lives. About 20, give or take a few. They gave their lives to Christ. Na niwaambie hivi, msishangae kwa sababu hatukukuwa tunawahubiria wakuje hapa. Mungu akiwatuma hapa ni sawa. Sisi tuliwaalika baada ya kuokoka na tukawaelezea kanisa letu mahali liko, lakini sisi tulifanya kazi yetu. Ni Mungu mwenyewe atawaelekeza mahali anataka waende. Sisi tulienda kwa mavuno ya shamba ya Bwana. Tulifanya kazi na ninaamini ya kwamba Bwana atatulipa. Na nyinyi ambao hamkuenda, ninajua ya kwamba mlichangia kwa maombi, kwa fedha. Kwa hivyo sisi tukibarikiwa, hata nyinyi Mungu atawabariki. Bwana asifiwe. Nasikia imani ya David pekee. Kuna uhai kwa hii nyumba. Kuna watu wako uhai kwa hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. I believe you can do better than that. Praise the name of Jesus Christ. Asante, asante. So niko na ujumbe na sijui nitaupatia kichwa gani, lakini Mungu alikuwa ananisaidia kuangazia mambo kadha. Na jambo moja ambalo Mungu alikuwa ananisaidia ni kujitoa kwa kazi yake. Mtu aseme kujitoa kwa kazi ya Mungu. Pili ni kutotosheka na ile office Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengi hapa ni washirika, but we are yet to see you coming up. Mbona unatosheka kukaa kwa kiti na kazi ya Mungu ni nyingi? Nitaangazia hilo swala. Usitosheke mahali uko. Come up and serve God. Kwa sababu wewe ambaye umeokoka ulipokea kipawa 1, 2, 3. Wakati uliombewa wokovu, wakati uliwekelewa mikono, huenda ikawa haujui, you received a gift from the Lord. Come up and serve this master who called you in Jesus' name. Kwa sababu sisi ambao tumeokoka ni watenda kazi na Bwana. Kwa kanisa kuna mtu anafaa kukaa chini. Wengine wanafaa kwenda nje wakuwe wainjilisti. Wengine wanafaa kukuwa manabii. Wengine wanafaa kupambanua ndoto. Wengine wanafaa kuinterpret tongues. Hakuna mtu anafaa kukaa chini kwa nyumba ya Bwana. Because God has gifted us with different gifts. Not unless Haujijui mahali umesimama na Bwana. Bwana asifiwe. And so nitaangazia hayo mambo. Tusitosheke kukaa chini na tujitoe kabisa kwa kazi ya Bwana. Na kuna danger, unaona Mungu akikuita, when the call of God is upon you na umesikia sauti ya Bwana, there is a danger when you do not stand up and receive the call of God. There is a danger. Why? Ni kwamba Mungu akikuita ama wakati unafanyia Mungu kazi uchoke na uache, there is a danger. Why? The reason is that that calling may lose power in your life. Na ukichoka, do you know what would happen? Kazi ya Mungu haiwezi simama. Ukichoka, God will appoint somebody else on your behalf. Kwa hivyo leo ninawahubiria ya kwamba kuna hatari. Labda ukikuja kwa hii kanisa, Mungu alikutuma akakwambia, enda, ninataka kukuita ufanye kazi ya namna hii pale kwa kanisa. Na uko hapo umekaa chini, labda hata hiyo wito iliisha kwa maisha yako, ndio maana uko hapo. Usishangae. When the call of God is upon your life, answer God immediately by arising and serving God in whatever manner He has called you to serve Him. Because there is a danger when you sit down for long, when you remain in a certain place for long, that fire may die down. Na usishangae, you may die before you have fulfilled the purposes of God in your life. You may die before you have fulfilled the call of God in your life. Na Mungu hataki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Remember Elijah. I may not be able to read everything, but we know the story of Elijah. Na huyu, this man, mpaka in the book of New Testament anatajwa. Alikuwa ni nabii wa Bwana. Actually, mimi kama mimi ningeulizwa, ningesema hivi, kama ningeambiwa na Bwana, hebu mpatie Elijah jina, ningemuita the mightiest prophet of God. Wacha hawa siku hizi wanajiita mighty. Elijah anatambulika kwa Biblia. He was mighty. He was one of the greatest prophets of God that ever existed. Kwa hivyo mimi ningemuita the mightiest prophet kwa sababu ninamtambua, kazi yake inaonekana kwa Biblia. Unajua siku hizi tumejaa sarakasi. Unapata mtu wana cook miracles. We know them. Sarakasi kwa nyumba ya Bwana. Na mtu anajiita mighty. Na Mungu atachoka na wao. Elijah hakujisifu. He served God in his time with humility na kujitoa. He served God. But at some time, at some point, alichoka na kazi ya Bwana. Unakumbuka mpaka akiambia Mungu, eti mimi tu ndio nimebaki mtumishi wa kweli, nabii wa kweli. Hiyo wakati alifikiria yeye, in as much as he was mighty, alifikiria yeye ndio amebaki mtumishi wa kweli, nabii wa kweli. Na akaambia Mungu, ni mimi tu nimebaki. Do you know what God told him? Akamwambia, nyamaza, niko na wangu, manabii wangu. I don't remember the number. Yes. Niko na manabii wangu elfu ngapi? Sio wewe peke yako. And so at that point alifikiria Akichoka na akiondoka, kazi ya Mungu itasimama. Do you know what happened? Mungu alipoona amechoka na hataki kazi, akamwambia fanya hivi. Mnakumbuka akimpeleka mpaka mahali alikuwa analishwa na kunguru. Alipotoka hapo, Mungu akamwambia fanya hivi, chukua mafuta uende uanoint Elisha asimame kwa ajili yako. And that is what he did. Akifikiria ni mchezo mchezo, what happened ni kwamba when he anointed Elisha, Bwana Mungu alimchukua. We know the events that followed. Watumishi wa Bwana, tuzidi kujitia nguvu, ndio hii moto isizime. Hii kipawa cha kufunza na kuhubiri Mungu asikichukue. Do you know, ni kweli the calling and the giftings of God ni irrevocable, lakini kuna saa zinaendaga. I have witnessed that. Tukiwa wanarika, I knew somebody alikuwa ananena na ndimi, but at some point akijaribu kunena na ndimi inamshinda. Na siku moja akasimama. Kulikuwa na mhubiri amealikwa, na akauliza ni nani kati yenu ambaye alikuwa na kipawa lakini kimeondoka? Akainua mkono na akasema, mimi nilikuwa nanena na ndimi kabisa na leo siwezi nena. And it, amazingly, unajua hakuna mtu anaweza kukufunza kunena na ndimi. Mafunzo ya Mungu si kama mafunzo ya mwanadamu. Tukiwa shuleni ni wadogo, tulikuwa tunaimba A for apple, B for boy. Mambo ya Mungu sio hivyo. Nobody can teach the language of God, the language of spirit. No man can teach. It is only the Holy Spirit. Na Mungu anaweza chukua kipawa chako. I saw quite a number. They operated with fire, and at some point the fire died down. Labda walichoka, labda waliumba katika njia za Bwana, labda walimzoea huyu Mungu, and the fire died down. Na saa hii ni watu wa kawaida. Kila siku wanaita Bwana, nirudishie ile fire ambayo ulikuwa umenipatia niweze nikakutumikia. Na bado wanangojea. The revival doesn't come, the fire doesn't come, because they failed to utilize that moment when the Lord was ready for them, when the Lord was ready to pour more and more fire upon them. They wasted that moment in their ignorance. They refused to answer the call of God. They refused to serve God. During that time, the Lord wanted them to serve him. Na leo ni watu wa kawaida. Wengine hata walisharudi kwa baa. Wengine ni walevi. Na hizo nyakati wengi walikuwa wananena na ndimi, wengi walikuwa ni wainjilisti, wengine hata walikuwa ni walimu wa neno. I know one. Na kuna mtu alikuwa ananiambia that man eti alikuwa anafunza vizuri kabisa. He was gifted in the gift of teaching the word of God. He was gifted. Akisimama akianza kufunza, people wananyamaza, wanasikiza watu, yani roho wa Bwana anatembea. Na saa hii ni mtu wa kawaida, hata aendagi kanisa. Labda hata yeye alichoka. Do you know? Let me tell you this. Saa ingine tunadharau wito wa Bwana. Do you know how special it is to Be called to serve God. Labda hamjui hivyo. Si kwa sababu sio kila mtu anaweza tumikia Mungu. Sio kila mtu. Ukiona Mungu amekuita, hakika kweli amekuchagua na amekuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. And so when we stand here and tell you serve God, we know what we are telling you. It is never too late to serve God. Lakini a time will come unataka kumtumikia Mungu na mwili ishaisha nguvu. Hii nguvu za ujana. I remember there was a testimony I gave some years back. Kuna wakati tulienda na huko kwa Pastor Kiama nyumbani kunaitwaje? Yeah? Yeah, Kinangop. There was a time we went to Kinangop nikiwa kwa ile kanisa nilikuwa, wakati huo nilikuwa kijana. Tulipoenda huko Kinangop, we did an evangelism, na one of those days tukaingia kwa nyumba ya wakongwe, nyumba yani ni wazee ndio watoto wao walizaa watoto wakaenda wakawaacha. Na huyo mama wa hiyo nyumba, imagine, alikuwa amezeeka, alikuwa anatembea hivi hivi, and she was serving God at her old age. Tulisikia sifa zake. Alikuwa anaenda kwa kanisa inaitwa Full Gospel, na watu walikuwa wanasema huyu mama anajulikana, she serves God. Eti watu wakitoka kwa kanisa alikuwa anaenda na maji anaosha hizo choo, na kila mtu, mama, msichana yeyote wa area akipata mtoto alikuwa anabeba kakitu, chondo, tumaindi nini, anaenda hivi nimekuja kusalimia mtoto. She used to serve God. Lakini sasa mzee wake kwa miaka yote, sasa mzee ndio alikuwa amebit kabisa, kwa sababu alikuwa anatolewa nje, huyo mama ndio anamtoa. Imagine mama anatembea hivi na anashikilia huyo mzee wake, huyo mzee anang'eng'ana, anatembea. Alafu anakalishwa kakiti aote jua nje, anakaa. Unajua hata mabreki zimeisha sasa, hata akikaa hakaa hivi pole pole, you can imagine amebit ka brake zimeisha, pump zimeisha kabisa, ni kama kuanguka pu. Na tukamkuta, tukamuuliza, baba wito, habari ya leo, kwa sababu huyo mama ndio alituambia mimi nakuanga nimeokoka na ninamtumikianga Mungu, lakini ningependa muhubirie huyu mzee wangu. Sasa tukaenda kuongea na huyo mzee. Nataka muone kitu. Na tulipoanzia kumwambia mambo ya Yesu, at some point akaona tunamsumbua, asikizi, mpaka akatuambia, nyinyi mnanisumbua, wachaneni na mimi nikufe, ondokeni mniache nikufe, mimi sitaki hiyo mambo mnaniambia. Na kutoka hiyo mume hakutusikiza tena, ilibidi tutoke. Do you know what happens when you reject God? That fire inatokanga kwa dhamiri. Wakati unakataa Mungu, vile miaka inaendelea, hiyo dhamiri inaendaga ikikufa. Na hata mambo ya Mungu at some point haikusisimui, hata haikushangazi. Na unapata mtu kama huyo amekufa akiwa mwenye dhambi. Na kuna watu wamechaguliwa, ni Biblia inasema kwa sababu ya siku ya uovu. Na shetani anawajuanga, anaua dhamiri yao mapema. Mkijaribu kuwafikia kwa neno haliingii.
Na wanaangamia jehanamu. Na ndio maana nilikuwa nawaambia hivi, when the call of God is upon your life, amuka haraka, anza kumtumikia huyu Mungu. Tutalipwa, as I always say. And so I was giving you this story of Elijah. Na Mungu akamwambia, enda umwagilie Elisha mafuta. Na kuna mtu mwingine pia alimwambia amwagilie, sikumbuki alikuwa ni nani. Do you know what happened after that? Mungu hakuruhusu Elijah amtumikie tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliambia Bwana, mimi nimechoka. Na nimewambia Mungu hawezi kubali kazi yake isimame. Akiona umechoka, akiona umechoka na kazi yake, he will appoint somebody. Ako na men and women waiting to serve him, waiting for the call. He will appoint another man to serve after you go. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambie hivi, ili kanisa ni Mungu analijua hili. Na sisi pasi, munisikize, we will not serve here forever. That is why I encourage you. At some point, sisi tutashindwa kuserve. Munataka tuachie nani? Munataka hiyo siku pastor akuwe ni nani? Saa hiyo tukizeeka, hata macho haioni vizuri, tuko na zile maglasses zile ni magnifying glass zile, ukivaa macho inakuwa kubwa. Munataka nani akuje kusimama? Kwa sababu is that time we will not be able to serve. Labda nguvu yetu itakuwa kama huyo mzee ninawaambia. Kufika kwa kanisa itakuwa ni shida. Ni nani ataamka na kumtumikia Mungu mahali hapa? Mnataka nani kama sio wewe? Na niwaambie hivi, nyinyi hapa, when you delay, hii kanisa haitaisha. Men, Mungu atatoa watu huko nje na watakuja watawaserve na mtawainamia kama mapasta. Kuzeni vipawa zenyu. Kwanza nyinyi wanarika, I always speak to you. Kuzeni vipawa zenyu, always be found ready to serve God. Hapo ndipo mtu huanzia. Do you know, and I told you this, eh? Unaona ukiokoka, hata kuwa na hiyo fire, kama mimi nilikuwa na hiyo moto, na nilijua siku moja nitamtumikia Bwana, lakini hiyo wakati singeweza kuchukua, sikukuwa najua word ya Mungu. Kwa hivyo singeweza kuchukua Bible na nianze kuambia watu mimi sasa ni mhubiri. Nilianza kusoma neno from the book of Genesis, ndio nijue hii neno na nijue huyu Mungu vile yuko, ni Mungu wa aina gani, ni mambo yapi yameandikwa kwa hii neno. Over the years I saw God lifting me up, because serving God doesn't come automatically. Lakini when he calls you from that age, yeye tu ndio atakuinua, but be ready, present yourself na umwambie mimi niko tayari Bwana, hata kama sijui kuhubiri, hata kama sijui kuomba. Kama sasa kuna mtu alikuwa anatuuliza juzi, wakati tulikuwa tunafanya evangelism, anatuuliza na mtu anajuanga aje kuomba? Kwa sababu naonaga watu wale wanamjua Mungu wanaomba muda mrefu kama 1 hour, hata hawachoki. Hiyo maswali najua inakuaga na watu huko nje, lakini na sisi tukamwambia hakuna mtu anajuanga kuomba, ni Roho wa Bwana ndio hufunza mwanadamu kuomba. And I pray that she be ready to serve God in her time.
Now, so Elijah akaenda akamwagia Elisha mafuta, and at that time akajua ya kwamba, unaona, aliona Mungu amemuondokea, akajua ya kwamba enyewe wakati wangu umeisha. Na Elisha pia alikuwa ameonyeshwa, kwa sababu hata alikuwa anaulizwa na wale manabii wengine, anaulizwa, "Wewe unatembea tembea hapa na unajua God is going to take away your master from you. Do you know vile Biblia inasema nothing, God does not hide anything from his prophets. So those few men, God revealed to them that he's going to take away Elijah. Na hata yeye alijua. And that is how Elisha stood in the place of Elijah. Na Elijah akienda akamwambia hivi, because Elisha alitaka a double portion. Sijui hiyo siku ikifika ni nani atataka double portion yetu sisi. Elisha told Elijah, now, because I know you are going, I want you to give me a double portion of your anointing. Lakini Elijah akamwambia hivi, no, this is a hard thing you ask. Hii ni jambo mzito na ngumu ambayo unaniuliza, lakini fanya hivi, ukiona nikichukuliwa na gari la moto, nikienda mbinguni, double portion will come upon you. Lakini if you do not see me go away by fire, you may not get the double portion. Bwana asifiwe. But because God had planned Elisha to take the place of Elijah, God opened his eyes and he saw Elijah, his master, being taken away by chariots of fire. And he received the double portion. Biblia inasema ile kazi alifanya ukilinganisha na Elijah, in as much as Elijah was mightier than him, alifanya kazi mara mbili. The miracles that Elijah did, Elisha did double. Bwana asifiwe. Tusichoke na kazi ya Bwana. Now, ukiangalia Abraham, Abraham was called You know how Abraham was called? Because zama hizo lile tabaka, lile kabila na familia ya Abrahamu hawakukuwa wanamjua huyu Mungu. And we know that story. Na hiyo siku Biblia, Mungu akamwambia Abraham, I am calling you to take you to a nation that you will inherit. We know the story. This Abraham alikuwa ni baba wa imani. Even the Bible calls him the father of faith because he moved by faith. He heard the voice of God who he didn't see with his eyes. And he moved by faith. This kind of faith is the one that we use in the current times. Because we follow a God that we do not see with our naked eyes. This is the faith now that is under operation in the present times Christian. Kwa sababu wana wa Israeli waliona Bwana hata wakiwa jangwani. Remember, God moved, guided them through a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night. They saw God. Na ile miujiza Mungu alifanya katikati yao hatujaiona mpaka sasa. Imagine God fed them throughout their days in the wilderness by providing manna, bread from heaven. Niwaulize kwa saa hii, na ushaisikia mtu amepewa chakula na Bwana kwa nyumba? Mana kwanza, mana. Mtu wa imani amekosa chakula, akakuja akasema, mimi Mungu alinipatia mana jana nikashiba. Have you heard a person akisema mimi nililetewa nyama na kunguru? God moved differently katika ulimwengu huo wa kale. So Abraham, because he was a father of faith, he trusted the voice of God and he followed that voice of God. Hakujua anapelekwa wapi, na ilikuwa safari ndefu, because at some point waliondoka na baba yao na watu wao. Kitambo walikuwa wanaishi pale in the land of the Chaldeans, na wakatoka because God wanted to bless Abraham alone. Na walipotoka, there was a point walifika, baba yao akakufa na wakakaa pale for a long time. Sauti ya Mungu ikasahaulika, na baadaye Mungu akamjia tena. He still trusted God. Si tumeona Biblia inamuita baba wa imani. So this faith, maybe I want you to note something about faith. Faith indicates an inner conviction that is not based on visible matters. Faith. Pastor, kama huwezi kusema eti hiyo chupa iko mbele yako ya maji, huwezi sema kwa imani nitakunywa hii maji ya chupa na iko hapo unaiona. There was somebody, let me not say. Faith, it is an inward, inner eyes, inner voice. It is a conviction. The way the voice of God convicted Abraham to move from his family na aende kwa ile nchi ambaye Mungu angemuonesha. He was convicted by that voice. And so it's an inner conviction that is not based on visible matters. It is also a divine approval. Divine approval is the primary consequence of faith. Divine approval. When the Lord approves you, you start moving by faith. Another explanation of faith is it is a declaration of righteousness, the ability to look forward to the heavenly city of God. And this nitawaambia kuhusu Abraham. It is also the ability to understand that faith is possible only because God is faithful. So without faith, even the book of Hebrews is telling us, without faith, you cannot please God. Without faith, faith cannot exist without God.
Imani haiwezi kuwa kama Mungu hayuko, kwa sababu huyu Mungu anataka tuenende na imani. Kwa hivyo kama Mungu hayuko, imani ingetoka wapi? Bwana asifiwe. It is also the ability to accomplish great things in the world. Faith. Faith is also an ability to accomplish great things in the world. Even the Bible at some place inasema Paulo, he preached almost single-handedly to the whole of Rome. Na alitembea kwa miguu. Siku hiyo hakukuwa na luxury. Alitembea kwa miguu long distances. That was faith. He accomplished so, so much. It is also the ability to see that even when believers are persecuted and murdered, beyond this world is a better resurrection. Do you know sahi kuna Wakristo, they are still persecuted. Iran, Iraq. Katika ulimwengu huu wa sasa, there are Christians who are being killed, who are being persecuted for standing for Jesus. Na they die hawamkani. Wanajua ya kwamba hata wakiuliwa na wakikufa, they will inherit a better place. That is why they stand even in the face of death. They stand for the name of Jesus Christ. They suffer death, knowing well that they will inherit a better place. Hata wakikufa, their death will not be in vain, because they will arise in paradise, a better place than this world. And that was how Abraham exercised his faith. Ukisoma kitabu cha Hebrews chapter 11 from verse 4. This chapter speaks about faith. Hebrews chapter 11. It speaks about faith. It tells us about the patriarchs, the older men and women who believed in God, their deeds, their exploits. Tusikize. Through this chapter, Hebrews 11 inatuelezea kuhusu imani. Wazee wale wa kale, manabii wale wa kale walipotumia imani wakafanya mambo makubwa. Lakini verse 4, Hebrews chapter 11 verse 4, Biblia inasema hivi. No, verse 8. By faith, this I'm reading Hebrews chapter 11 from verse 8. By faith, Abraham obeyed when he was called to go out to the place he would receive as an inheritance. And that is what he did. Mungu akamwelekeza katika hiyo safari, ingawa ilikuwa ndefu, ilichukua miaka, na finally Mungu akampeleka mpaka Canaan to inherit that land. Mnakumbuka mpaka wakati walikuwa na Loti in the book of Genesis, ikafika mahali wakaanza kukosana kwa sababu ya mifugo, lakini Abraham akamwambia hakuna haja ya tukosane kwa sababu sisi ni mandugu. Wewe chagua vile ile upande unataka, na mimi ukichagua upande wa kusini na mimi nitaenda upande wa kaskazini. When you choose to go to the north, I will go to the south. And at that point, because Abraham, he was a man of faith, alikuwa anaona mpaka na macho ya ndani. Loti alikuwa anaona na macho ya nje. At that point akatazama kule chini kulikuwa na chemchemi, ilikuwa ni mji wa Zoar, there was green all over. Mpaka Biblia inasema that place was like the paradise of God. Akasema nitaenda kule.
Loti through the eyes, physical eyes. Akaenda Zoar. Laiti angejua, kwa sababu huo mji ulikuwa pale karibu Sodom na Gomora, na baadaye alikuja mpaka akiwa ameingia Sodom na Gomora. Ilikuwa ni mji wa anasa. Na Abraham hakujua venye huo mji Mungu atauadhibu. Karibu. And so Lot, because he was not moving by faith, akaona urembo wa hiyo nchi. Karibu Apostle. Karibu. Akaona urembo wa hiyo nchi, akasema nitaenda kule, the grass is green, kuna mazao, the land is fertile. Na Abraham akamwambia ni sawa. Na alipotazama opposite side ilikuwa ni mawe. Huyu anaenda fertile land, akaona mazao, malisho ya mifugo, very good land. But Abraham, because he had promised him, ukienda hii upande na mimi nitaenda hii. Alipotazama the other side ilikuwa ni mawe tupu. Na saa hiyo akasikia sauti ya Bwana na Mungu akamwambia hivi, tembea kwa mapana na marefu, angalia hii nchi ya mawe, nitakupatia hii, you will inherit this land. Kama ni wewe ungekuwa kama Loti, ungetazama urembo kule Zoar, useme niko na mifugo, hata tunakosana na ndugu yangu kwa sababu ya mifugo, kuna malisho kule, the land is green, nataka huko. But Abraham, because he was moving by faith, alikuwa anatumia macho ya ndani. Hata alipoona mawe, eti ata inherit mawe, he accepted that place as an inheritance. Now, but do you know when the time came, he settled in Canaan. The Bible says this. Si Mungu alimfikisha kwa inheritance yake. Na tunaona ya kwamba baadaye mvua ilianza kunyesha kwa hiyo nchi because Abraham was blessed. He moved by faith, mvua ikaanza kunyesha. By the time wana wa Israeli wanaenda kuimiliki, the place was fertile. Walikuwa wanalima ngano, matunda, mizabibu. That land ambaye initially ilikuwa na mawe, ni mawe, ni nchi ya mawe. Abraham inherited that land. But the Bible tells us this, eh? Ukisoma huo mstari, tuko pale mstari wa 8. So by faith Abraham obeyed when he was called to go out to the place which he would receive as an inheritance. And he went out, not knowing where he was going. We are reading Hebrews chapter 11 from verse 8. And so by faith, verse 9, he dwelt in the land of promise as in a foreign country. Imagine, pasi, ukipata Mungu, ukibarikiwa na Mungu na shamba in any way, shamba labda ni shamba kubwa, si utakaa mpaka utoshee uijenge, usikie umefika. Na ni kweli hivyo ndivyo wanadamu wako. Wengi tunauliza tupate mahali ndio tu settle down, lakini Biblia inatuambia hivi, Abraham hata alipo settle huko hakutosheka, alikaa huko kama mgeni. Mgeni, unajua Wakikuyu wanasemaga mgeni ni roe, mgeni ni mto, anakuja akipita. Kwa hivyo muachane naye, akikaa siku mbili mumtreat vizuri, kwa sababu hata kaa ni mge. Abraham aliishi hiyo nchi, the land of promise, As a foreigner. Why? Because when you read that verse that followed, that mstari ambayo inafuata ni kwamba he was dwelling in tents with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. For he waited for the city which has foundations, whose builder and maker is God. Na tunaona ya kwamba ingawa alirithi ile nchi na mtoto wake Isaka na mtoto wake Yakobo, alikaa ile nchi kama ni mgeni, na tunajua kwamba mgeni huwa hakai sana, kwa sababu alikuwa anangojea ule mji ambao ndio Mungu aliujenga na foundation zake, misingi yake ilijengwa na Mungu. He was looking for an inheritance ambayo haikukuwa earthly. He was looking for a heavenly inheritance. Ingawa alisettle pale, hakutosheka. He was waiting for that day ambaye ata inherit the kingdom of heaven. Bwana Yesu asifiwe. And so ukisoma kitabu cha Nehemiah, niliwaambia hivi, when the Lord calls you, make sure you wake up and stand and do what the Lord calls you to do. Now, katika kitabu cha Matthew chapter 5 verse 41, Biblia inasema hivi, there is an account ambaye Yesu alinenea wanafunzi wake. Another thing I needed to add ni kwamba unaona when the call of God is upon you, haunanga amani, you become restless. When God speaks to you, you become restless. Kwanza akikwambia ufanye kitu na unaona una delay, haupatangi amani. Remember wakati wa Daniel aliporushwa kwa tundu la simba, hiyo usiku mfalme hakulala. Mungu alimkosesha amani because there is something that he wanted the king to confirm. Now Jesus is telling us this, Matthew chapter 5 from verse 20, from verse 41. The Bible inasema hivi. And whoever compels you to go 1 mile, go with him two. During those times of Jesus, walikuwa wanakuwa ruled na Romans. The Roman Empire ndio ilikuwa imechukua hizo Yuda, Israeli. So Warumi ndio walikuwa wanawatawala. Na at that point unajua the soldiers saa ingine wanakuanga wanafinyilia watu. Kama wangekuamrisha during that time, bebea huyo mtu mzigo, kwa kuelewa kwao, even during that time ungesaidia huyo mtu mzigo 1 mile pekee, kwa sababu kama wangekuambia uende another mile, hata unaweza kufa ni kuchoka, na wanaweza inukiwa na watu. But Jesus is telling us this: if anyone compels you to go 1 mile, go with him too. That is why I told you, if God calls you, do not just sit there. Make sure you are up and going, serving God. Bwana asifiwe. Usitosheke na mahali umekaa. Bwana asifiwe. Remember also the book of Acts, kuna mahali Acts chapter 13, there are people ambao hawaku walikuwa wameitwa. Ukisoma pale Acts chapter 13 verse 1 and 4. Acts 13 verse 1 to 4. The Bible says this. Now, in the church that was at Antioch, there were certain prophets and teachers. Look at this. See this. They were in that church of Antioch, and they were teachers, teachers of the word. They were prophets of God. Lakini, what did God tell them? Ukisoma pale chini, verse 2, Biblia inasema hivi, as they ministered to the Lord and fasted, the Holy Spirit said, now separate to me Barnabas and Saul for the work to which I have called them. I have called them. Then having fasted and prayed and laid hands on them, they sent them away. Na ninaangalia these two people walikuwa restless. Sijui kama walikuwa ni walimu, Barnabas and Saul, ama sijui kama walikuwa ni manabii, but they were restless because walitaka kutumikia Mungu yani kwa kiwango cha juu. And during that time they fasted before God, the Holy Spirit spoke. Na akawaambia hao wengine, separate to me Barnabas and Saul for the work that I have sent them to do. Na Biblia inasema wakawaekelea mikono and they released them to go away. These are men who refused kutosheka. Nikimalizia, ukisoma kitabu cha Nehemia, Biblia inaanza kwa kusema ya kwamba akiwa kule nchi ya mateka, somebody came na akamwambia hivi, Nehemiah, one thing that I must bring to you, mention to you, Nehemiah was a cup bearer. Cup bearer ni yule mtu alikuwa ana serve mfalme vinywaji. Mfalme akitaka mvinyo, akitaka pombe, anamserve. Lakini ilikuwa ni kazi tricky kwa sababu lazima angeonja kwanza. Ndio kama the drink imewekwa sumu, yeye ndio angekufa kwanza. So akionja, mfalme alikuwa anamwangalia hivi, utakufa, utakufa ama anakimpa zile dakika amepeana, anaona iko sawa, anakunywa. Na hiyo kazi si kila mtu alikuwa anaweza, na si kila mtu alikuwa privileged kufanya. Na Nehemia alitoka Israeli na Yuda. Alikuwa ni mmoja wa wale mateka walikuwa wamechukuliwa nyakati hizo za mfalme alikuwa anaitwa Artaxerxes. Artaxerxes. Na wakati mmoja, sitaki kusoma, kuna ripoti ilitoka, mtu akalete ripoti kwa hiyo nyumba, kwa sababu alikuwa anaishi kwa palace. Ilikuwa kazi mzuri na ilikuwa na privilege kwa sababu those cupbearers, ungetaka ripoti yako ifikie mfalme, ungemuita umwambie, enda umwambie mfalme iko hivi na hivi na hivi. So he was privileged, alikuwa anakula chakula cha kifalme, analala kule kwa palace. Lakini ripoti ikamfikia siku moja ya kwamba kukakuja mtu kutoka Jerusalem na Yuda, akamwambia kwamba akamuuliza nyumbani kukoje? Na huyo mtu akamwambia sio kuzuri kwa sababu ukuta wa Jerusalem umeanguka na miji iko mahame. Na Nehemia alipopata hiyo ripoti akaanza kuugua, akaanza kulia. Tusome tu pale, kama uko umefika haraka, read Nehemiah, the book of Nehemiah chapter 1.
Kunaye yote amefika pale kwa Biblia ya Kiswahili? Nehemia sura ya kwanza. Sura ya kwanza inasema hivi. Ukisoma mstari wa pili, that Hanani, one of the brethren, came with men from Judah, and I asked, ni Nehemiah sasa anauliza, and I asked them concerning the Jews who had escaped, who had survived the captivity, and concerning Jerusalem. And they said to me, verse 3, the survivors who are left from the captivity in the province are there in great distress and reproach. The wall of Jerusalem is also broken down and its gates burned with fire. Na Biblia inasema hivi, so it was when I heard these words that I sat down and wept and mourned for many days. I was fasting and praying before the God of heaven. Na sasa tunaona huyu prophet alikuwa anachukulia kazi ya Mungu na uzito, na alikuwa anadhamini watu wao kule nyumbani, na alikuwa anapenda watu wao, hata kama yeye alikuwa mateka na amepata kazi ya mfalme, kwa palace ya mfalme. In as much as he had many privileges, he still carried that burden of his people back at home. Na Biblia inasema ya kwamba aliposikia malango yamechomeka na ukuta umeanguka, he wept and started to pray to God with fastings. Na Biblia inasema Mungu akasikia ombi lake. Alipoongea na mfalme what the Bible says that when the king came, wakati alikuwa anamletea kinywaji, mfalme akaona, ai, huyu si yule Nehemia anajua. Why are you suffering? Why are you sad? Mpaka mfalme akasema, this is nothing but worry and sadness of heart. Akamuuliza ni nini? Na Nehemia akashtuka kwa sababu unajua when you come before the king anaweza amuru ukufe mara moja ama you get uokolewe. Na akatetemeka, lakini akaambia mfalme, now ninaomboleza kwa sababu nimepokea ripoti ya kwamba the tombs that we buried our father are desolate, and the walls is broken and the gates have been burned with fire. Na akaambia mfalme, kama ingekupendeza niruhusu na uniandikie barua nirudi nyumbani, unipe ruhusa nirudi nyumbani nikaujenge ukuta mahali tumezika mababu zetu. And that is what the king did. Akamwandikia barua, akaenda akipeana kwa governors mpaka alipotoka kwa hiyo nchi, akaambia hao magovernors, patieni huyu Nehemia msaada, mkiweza kumpatia mbao, mkiweza kumpatia simiti. That is how Nehemiah rebuilt the walls of Jerusalem, because he bore that burden ya kwao nyumbani, and he was a God seeker, and he moved by faith. Even when he was speaking before the king, alisimama na imani, hata kama aliogopa. He was also a man of faith. Bwana Yesu asifiwe. Now, nataka niseme hivi. What I have learned is that what we have learned in a nutshell ni hii: whenever you have a burden from God, you will become restless. Another point we have learned, fasting will become your lifestyle. Any person akona burden ya Mungu, he seeks God through fastings and prayer. It will become your lifestyle. And another thing that we have seen, we must not settle sitting down.
Bwana amekuita, hajakuita kwa hii kanisa ukae. Listen to the call of God. When the Lord calls you to serve, come up and serve him. Kwa sababu tumeona ya kwamba this calling, it may not last a lifetime. Bwana Yesu asifiwe. And lastly, wakati tunasimama, is that when you get satisfied, labda ulifika kwa hii kanisa ukaona umefika ukakaa tu, na ulikuwa na the call of God in your life and you didn't answer, there is a danger because that vision, that call may drift away and you may die before you have served this God who called you. Tusimameni kwa miguu yetu. Hallelujah. Thank you, Redeemer. Thank you, King Jesus. Praise and worship team. Hallelujah. Hallelujah. Asante Mwokozi. Tunakushukuru Mwokozi, tunasema ya kwamba wewe ni mwema. Hallelujah. Jipeleke mbele za Bwana. Labda uko hapa umesikia hiyo neno, imekukumbusha kitu, imekukumbusha sauti ya Bwana vile uliitwa, na uko hapo tu. Kama ni wewe hili neno limelenga, unaweza inua mkono wako tukapate kuomba na wewe, wakati sote tumeinamisha vichwa vyetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Unastahili Yesu kuabudiwa.
Haleluya.
Unastahili Yesu kuinuliwa.
Asante Yesu, wewe ni mwema.
Unastahili Yesu,
Kuabudiwa.
unastahili,
Unastahili Yesu kuinuliwa.
unastahili,
Unastahili Yesu kuabudiwa.
unastahili.
Una